Na serikali imetangaza kwamba kundi la maafisa wa usalama wa mashirika mbalimbali linaloongoza operesheni za kiusalama kwenye eneo linalokumbwa na mzozo la North Rift pia litakuwa na jukumu la kuvikarabati vituo vya elimu vilivyoharibiwa na kujengwa upya. Rais William Ruto amesema kuwa shilingi milioni 1 zimetengewa shughuli hiyo kama hatua mahususi ya kuhakikisha kwamba wale walio na umri wa kuhudhuria shule katika eneo hilo wanapata elimu na kukomesha wizi wa mifugo.
Rais William Ruto leo alikamilisha ziara yake ya kikazi ya siku 3 katika eneo la magharibi mwa nchi, kati na kusini mwa North Rift kwa kuhudhuria ibada ya maombi na kutoa shukrani ya madhehebu mbalimbali katika kaunti ya Pokot Magharibi pamoja na maafisa wengine serikalini. Na siku moja tu baada ya Wizara ya Usalama wa Kitaifa kutangaza kwamba nchi hii inakaribia kushinda vita dhidi ya ujangili katika eneo la North Rift, Rais alikariri hilo hilo kwa kutangaza kwamba maafisa wa usalama wanaojukumika kurejesha amani katika eneo hilo pia watakarabati vituo vya elimu vilivyoharibiwa na pia kujenga vipya.
Tumeweka milioni 100 ya kwanza, hawa askari wakikuja wajenge mashule. Kwanza zile shule zote karibu shule 20 ambazo ziliharibika na ziliharibiwa na watu cattle rustlers, haya mashule yote tunayajenga upya, na nimesema hiyo mashule iwe na boarding schools.
Kulingana na rais, hatua hiyo itafanikisha pakubwa kukomesha kero la wizi wa mifugo katika eneo hilo. Rais pia alitangaza mipango ya kuimarisha mfumo wa afya nchini baada ya kuanzisha mpango na serikali za kaunti kuajiri wahudumu zaidi wa afya wa kijamii.
Na tumekubaliana vile tulisema bottom up, hiyo mpango ya universal health coverage itaanza na wananchi pale chini. Kila familia 100 tutakuwa na community health promoter ambaye atakuwa anashughulikia mahitaji ya kimatibabu ya kila familia 100 Kenya.
Rais Ruto alikariri kujitolea kwa utawala wake kushughulikia changamoto za maji na muundo msingi kote nchini. Viongozi walioandamana na rais waliukosoa utawala uliopita kwa kusambaratisha hali nchini.
Tumefika pahali pa kusema kwamba wacha sisi wote tuende mbele tujenge taifa, na kiongozi wetu ni Mheshimiwa William Samoei Ruto, na hakuna mambo ya kusema uta reverse gear.
Viongozi wanaoegemea upande wa serikali wameendelea kuwarai wenzao wa upinzani kusitisha maandamano yanayopangiwa kufanyika juma lijalo na badala yake kukumbatia mazungumzo yanayopendekezwa ya pande mbili kwa ajili ya ufanisi na amani nchini. Nikiripotia Darubini Wikendi kutoka eneo bunge la Kapenguria ya kaunti ya Pokot Magharibi, mimi ni Wycliffe Okech.